Hata kama una mambo mengi kiasi gani ya kufanya, hebu jiulize, kipi bora kati ya uhai wako au hayo mambo yako? Sasa nisikilize, nimekuambia uendelee kubaki hapa.
Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu. Tatizo hisia moyo wangu na uchoma, nipumzishe kiama nimekiona, unaniaminisha ni mimi
Muuza maji, muuza maji maji.
Kipenzi, samani, najua upo bize, ila kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize.
Bila shaka, uliza.
Mimi ninachotaka kujua, hivi kweli humu ndani unaishi mwenyewe? Maana nikiangalia hii nyumba ni kubwa sana na inaonyesha kabisa inatakiwa uishi na familia. Au ulishawahi kuoa ukaishi na familia? Unanificha?
Shida ni nyumba kuwa kubwa au mimi kuishi katika nyumba peke yangu?
Hamna.
Crown, nimekuita hapa nina mazungumzo naye. Muda wote kuanzia sasa nahitajika kuondoka ili nikaendelee na masomo yangu Nairobi. Kwa hivyo kuna vitu nahitaji kukuelekeza, maana tayari tiketi yangu ishakatwa.
Sawa madam, mimi nipo hapa nakusikiliza.
Kitu cha kwanza ni kuhusu Panjuani. Kwa sasa Panjuani sitaki umbanebane sana humo ndani, mwache awe huru. Na chengine, mimi nitaondoka, nitamwacha hapa Panjuani. Akiamua kubaki hapa, nitawatumia hela za matumizi. Akiamua kuondoka, utanifungia nyumba yangu.
Sasa madam, nilikuwa nakuuliza hivi. Kama ikitokea Panjuani amebaki ndani, ina maana mimi nitakuwa kama house girl. Na kama ikitokea ameondoka, inakuwaje kuhusu mimi?
Usijali, najua tatizo lako ni pesa, ila nitakulipa mshahara mnono zaidi.
Basi mimi sina shida. Kwa kweli madam, mimi nimefurahi sana. Yaani nimefurahi vibaya. Kwa mshahara wangu utakuwa vile vile?
Ndiyo.
Kiukweli madam, nashukuru sana. Ubarikiwe wewe na familia yako, ubarikiwe na Waarabu wenzio wote. Kwa sababu sasa hivi na mimi nikipita mtaani kwanza naonekana kama Mwarabu. Hela ninayo, rangi ninayo. Na kingine madamu usichokijua, mimi Nairobi kule nina ndugu zangu. Na kakaangu mmoja anaitwa Laia photographer yuko kule. Apiga picha vibaya wewe. Nina wifi yangu, nina shangazi zangu. Nilikuwa naombi kama ikitokea umerudi huku, safari nyingine twende wote na mimi nikasalimie.
Sawa, hivyo vyote vitafanyika, ila tu ukifanya kazi yangu vizuri.
Yaani mimi ndo nazidi kukupenda kabisa. Na kuombea Mungu akuongoze katika safari yako, katika masomo yako, uende ukafanikiwe, kwa sababu ukifanikiwa wewe na mimi nafanikiwa na familia yangu.
Amina.
Si unajua mimi ni mwanamke, siwezi jua. Na ninapoangalia humu ndani inaashiria kuwa kama kuna mwanamke alishawahi kuishi humu. Maana mimi nikiangalia mazingira tu naelewa.
Sijawahi kuwa na mwanamke. Na katika maisha yangu yote sikutamani kuwa na mwanamke. Nadhani imekuwa kama bahati tu mimi na kukutana nawe na kuanzisha mahusiano. Na kama ingelikuwa labda nimeshawahi kuishi na mwanamke, basi kulikuwa hakuna haja mimi kukuficha. Ningesha kueleza kila kitu.
Hapana, sijamaanisha hivyo. Ila nilikuwa nataka tu nijue. Si unajua mimi ni mwanamke, siwezi tu nikakaa ndani nikajiachia. Kumbe kuna mwingine labda anaweza akawa amesafiri, sijui.
Najua, na wewe kutaka kujua ukweli wangu ni kitu kizuri sana, kwa sababu tumeshaanza maisha tayari mimi na wewe. Kwa hiyo unataka kujua kila kitu ambacho kinachohusiana na mimi ili moyo wako uwe na amani.
Ni wanaume wachache sana wenye umri kama wangu ambao wanaweza wakaishi katika nyumba au kuishi bila kuoa. Katika wanaume wote mimi ndo nimeweza.
Muuza maji, muuza maji maji, muuza maji, muuza maji maji, muuza maji, muuza maji maji.
Vipi? Mbona unashangaa kama vile umeona adhabu?
Kwanza nikutoe wasiwasi tu. Yaani nilivyosikia tu kuna harufu moja kama vile perfume nimesikia pu. Nikasema mwenyu nani? Sasa nimeweka dumu hapa nisema niiname hivi niinuke. Ndio naona Mwarabu mtoto mzuri kabisa, mtoto shombi shombi. Mpodedize way, malavidavize way. Na niwezi kukutoa tu wasiwasi kwamba jana usiku nimekuota. Na mimi mara nyingi nikimuota mtu tu na ye taarifa kule anapata. Kwa hiyo asubuhi lazima nidamkie. Haya, unakumbuka tuliotaje?
Kwa hiyo nafikiri hiyo bahati alopata muuza maji Panjwani ya kupendwa na wale Waarabu kumzimikia, unahisi na unaweza ukaipata kwangu? Mimi sio mtu wa mapenzi, mimi mtu wa kazi. Una kifua?
Sasa hili swali gani?
Ila naomba nikwambie kitu Feva. Sikutegemea kuwa na mahusiano na sikuwahi kufikiria kuwa na mahusiano. Ila kwako wewe imewezekana. Naomba nikuahidi tu kwamba kwangu uko peke yako. Wewe ndio kila kitu kwangu. Pika, pakua, fua, anika.
Sawa, ila samahani kama nitakuwa nimekukosea kukuuliza hili swali. Sitamani hilo lije lijitokeze. Nyawawa, mimi nakupenda sana. Niko tayari kufanya lolote kwa ajili yako.
Nafurahi sana kukuona una wivu na mimi. Na hii inaashiria kwamba wewe ni mwanamke bora sana ambao kila mwanaume anapaswa kuwa na mwanamke wa design kama yako. Sidhani kama kuna mwanaume ambaye hatamani kuwa na mwanamke mwenye malengo, mwanamke mwenye kutaka kujua mume wake anaishi vipi. Usijali, maswali yako yanaashiria upendo utokao ndani ya moyo wako, na mimi katika moyo wangu nitajibu maswali yote kwa wakati.
Nafurahi sana kusikia hivyo.
Mapenzi yashabadili wengi kwenye hii dunia, mapenzi yashabadili vingi unavyovitambua.
Unauliza udende kwenye vyoo vya mataira au? Unauliza tilalila ba? Kifua ninacho hiki nini?
Simaanishi kifua hiko unachonionyesha. Kifua hata mimi ninacho. Namaanisha kaba, kolomeo la kiume la kutunzia siri ambayo hata mamako mzazi wala babako mzazi hapaswi kuijua.
Maana maanisha nini? Sala la kolomeo lipo. Lipo, unaona hili? Kolomeo lipo, unaona kolomeo lilivyotuna kama la Cristiano Ronaldo. Maana yake hapa ndipo kutunzia siri. Mimi najua lengo lake kunipa nyama. Sasa mimi nakula nyama na nyama sasa. Sala ya. Kolomeo nalo. Kolomeo nalo.
Kwa hiyo una uhakika nikikwambia hii itakuwa siri kati yangu mimi na wewe, si ndio eh? Sasa nisikilize. Panjwani ameniagiza nije kukwambia yeye yuko mzima kabisa.
Panjwani yupo?
Mzima kabisa afya.
Wewe. Panjwani sisi kumsakanya kote huku. Tumeulizia misikiti mpaka makanisani. Tumeenda mpaka kwa waganga wa kienyeji, unaniambia mimi Panjwani yupo?
Yes, of course.
Yuko wapi?
Tulia sasa, acha mapepe, punguza muka. Ndio maana nikakwambia hii ni siri ambayo inahitaji kifua na kolomeo la mtoto wa kiume. Sasa kama hivyo inakuwaje? Ukitaka kumuona Panjwani, Sasa hivi tunaongozana mimi na wewe tunaenda. Lakini utunze hii siri. Ni ya kwako wewe na mimi.
Twende.
Je, unatafuta chuo bora chenye ada nafuu kitakachokupa ujuzi wa moja kwa moja wa ajira au kujiajiri? Usisite. Karibu Jopra Montessori Training College, chuo chako cha mafanikio mwaka 2026.
Tunatoa kozi zenye ushindani mkubwa: ualimu na elimu ya awali, malezi na maendeleo ya mtoto kwa mwaka mmoja, computer application kwa miezi 3 tu. Pia tunatoa mafunzo ya English course. Uwe mfanyakazi, uwe mfanyabiashara, unaweza ukajipangia muda wako mwenyewe wa kuja kujifunza. Bila kusahau, vile vile tunatoa mafunzo ya CCTV camera installation.
Pia tunazo kozi fupi za ujasiriamali, utengenezaji wa sabuni na mafuta, kutengeneza na kupamba keki. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu ili kumpa kila mwanafunzi nafasi ya kufanikiwa.
Rafiki, siri ya urembo wangu huu ni kwa sababu natumia products za Jopra Beauty. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0713 47 04 44 au 0616 52 91 89. Tunapatikana Kinondoni Moroko, karibu na stendi ya mwendo kasi.
Tunakuandaa kwa maisha halisi.
Kidali Michamo. Niliongea na familia bwana, wanasema bora tuweke dufu kuliko 40 ya mtoto tukaweka mziki tena watu vidole juu mtihani. We mama Shea kama umemtumia hela hiyo misamba basi atapiga na katika shughuli yako. Hapa tutamuita na nili ushejani, mambo ya zikri kidogo. Mtoto ili mradi awe na baraka kidogo. Maana mnaweza mkajikuta mmeliza masharavu. Mtoto lina miaka 2 na ziwa la miaka 7. Au ali mama Pembe yule. Ndio huyo huyo wa matusi alomfungia miezi mingapi? Miaka 3. Ngoja Kidali na kucheki Kidali.
Sema wewe babu unadharau wewe. Yaani unaona kabisa wenye mji tumeingia, alafu unaendelea kuongea na simu. Unamaanisha nini? Oya. Au kwa sababu una kipara? Kama una kipara mimi mwenyewe nina kipara, alafu mimi sielewi. Na utofauti wetu mimi na nywele humu za mapembe kabisa.
Unajua haujui unazungumza na nani. Mimi ni mtu mkubwa sana Tanzania hii. Oro ni oro. Wewe nitakupeleka stakishari muda si mrefu, kwa sababu unaona dharau zinazidi.
Piga magoti vizuri wewe. Alafu wewe, nilikwambiaje kuhusu kufanya uchafu chumbani kwangu? Na tulikubaliana hilo. Alafu huyu ndo ambaye amekusaliti. Anafanya nini hapa?
Shemeji.
Kaa kimya. Siongei na wewe, naongea na huyu.
Dada, sisi tulikuwa tunaongea tu, hatujafanya kitu chochote kile. Ameniletea zawadi tukawa tunaongea maili matatu.
Anachokiongea yuko sahihi. Na pia kuhusu ugomvi wetu mimi na Munira, tayari hiyo changamoto tushaitatua. Yaani inamaanisha kwamba kwa sasa hivi hatuna ugomvi wowote. Sisi tuko sawa kabisa.
Eti tuko sawa kabisa. Usichokijua, nawajua wanaume kuliko unavyofikiria wewe. Yaani nawajua vizuri sana tabia zenu. Mna maneno matamu kama asali, lakini ndani ni wabaya. Nyie ni wasaliti. Wewe Munira, naomba unisikilize vizuri. Huyu sio mwanaume wa kuishi naye. Achana naye kabisa.
Kudadadeki wala, yani mwanangu wewe unaita dharau ambazo sijawahi kuambiwa hata siku moja. Nisikilize mwanangu.
Yaani huko unapoelekea huko sasa hivi mimi namwaga damu hapa. Hapa chini hapa kuna rangi zitasapakaa. Sasa nisikilize. Wewe nige vitu vyangu mimi nisepe ili tuelewane.
Wewe vitu gani ambavyo nikupe alafu unaniambia usepe? Mzee, mimi 45 che waso sio. Pasio pasio. Nitakupiga gumi moja ukaniona mimi mtu mbadi mtu mbaya. Ukisikia naona taa za kijani magari yameruhusiwa, nkicheki dirishani naona ametumwa njiwa naiona future. Mimi ndo niloruhusu hayo magari kwenye taa za kijani. Mimi 45 mdogo wangu nakwambia hivyo. Mimi muuni sana. Sisi bange tulikuwa tunachemsha tunakunywa mchuzi. Sio nyinyi sasa hivi. Bange sisi tulikuwa tutumii lizla, jani la mgomba unanyonga unatia hapa, moshi unatoa sikioni. Sisi ndo tumevuta bange. Ukisikia mwenyekiti wa kata ya karakata amekata mkata mkata kata kata ndio mimi. Kafa Manzese mazishi Sinza, mimi ndo nimetoa Manzese nikaipeleka Sinza. Ukisikia mzee Mponda kaponda tope, tope pondo alitapondwaje ndio mimi. Ukisikia ndege mwekundu kala mkungu wa ndizi, mimi ndo nilokula mkungu wa ndizi. Unasemaje? Cheo waso sio.
Hii unaimba taarabu au sio? Oya babu. Yaani hiyo katakata si wakata mzee wakata, mimi sielewi. Mimi hapa cha kufanya ili tuelewane nige vitu vyangu mimi nisepe.
Anayejiamini hapigi kelele. Kinywele viwili unajikuta mayele, nitakupiga kichwa sasa hivi ukaniona.
Lakini dada ameletea hela ya kuanzisha biashara yangu mwenyewe, na hii pesa amepata kwa jasho. Najua kali hili la daa. Lati kama isingekuwa ananipenda asingekuja kuniletea hii pesa.
Ah, kweli dada. Ah, namaanisha shemeji. Nampenda sana mdogo wako.
Amekupa shilingi ngapi? Mzigo wote wakupa huyu? Ah bwana.
Chumo wa nini?
Unasemaje? Nipige cha mkunjo?
Ah, mimi ugomvi wangu hadi Jakopa bwana. Nichambe nikuchambe. Mambo ya visu vya nini kaka hayo?
Haya, nipe kwa kilongalonga, mambo yasiwe mengi hapa. Mnige hivyo vya chini. Wewe vipi sasa mambo yangu mimi nimekomba uvue hiyo? Nige viatu hivi afu vinaonekana vipi kabisa.
Hivyo viatu kanunulia bindimu hivyo.
Wewe umesema mtu mkubwa wewe. Alafu unasema wewe umenunuliwa bindimu. Kwa watu wakubwa na nyinyi mnanunuliwaga viatu au sio? Ah, nipe chochote kitu jisachi hapo mwenyewe hapo, mambo asiwe mengi.
Hapa na 300 hii.
300? Oe wewe. Hebu jisachi bwana, hebu acha dharau hizo 300 mimi naenda kupata nini?
Sawa sawa.
Ah, huyu ndio mwanaume sasa. Achana na wale wanaojifanya mashaukani. Wanakuletea vikadi, wanaleta maua. Wanaume ni hela, hii ndio heshima bwana. Shemeji, mkaa kwenye kiti, jisikie kama uko, usiogope bwana. Kaa hapo. Jisikie kama uko nyumbani. Kuwa na amani shemeji yangu. Safi kabisa. Wewe ni mtafutaji. Huwezi kupiga sogea kwa mwenzio, sogea kwa mwenzio. Changamka. Hawa wanaume ndio wanaotakiwa. Wanaume wanaojua kujipambania, wanajua kuwapambania na wanawake zao. Shemeji Pambe, jisikie uko nyumbani, kuwa na amani kabisa. Yaani wewe ni gentleman. Mwanaume wa nguvu, 45, mtafutaji, unajua kuhudumia baba. Awe kiboko. Shemeji Pambe.
Alafu mimi mke wangu mjamzito, ana mimba miezi 3. Ni mjamzito.
Mimi mwenyewe sina kazi, maisha yangu ya kuungaunga, natafutiwa kazi sitaki. Ha jamani.
Mke wako ana mimba, kwa hiyo una majukumu.
Nayo majukumu. Namlea mama yangu anaitwa Bindimu, namlea na mke wangu anaitwa Emi, ndo ana mimba huyo, ndo tuna mtoto wetu ambaye yupo tumboni sasa hivi.
Da, kweli mwanangu, kama una majukumu alafu una chochote kitu, shika 300 hapa, mzingatie mama mtu kamnunulie hata unga hapa koroge uji, au sio?
Sasa ungeniongezea hata 200 mlee mtoto pampasi.
Wewe pampasi ya nini tena mwanangu? Wewe umesema mke wako ana mimba, huyo mtoto katokea wapi? Wewe babu wewe, nitakupiga mbanzi kwenye kipara au nikuashe saizi? Oya babu, wenye mji tumelu?
Rudi.
Tumelu?
Rudi.
Waambie.
Mwizi.
We. Oya babu, nitakufyatua kipara iko.
Nalia pole, nalia. Mimi nilijikuta 45, kumbe 32.
Kamwambia Bindimu sasa. Mtoto wa kiume 4-5, alafu nimechekelewa mavu.
Watu weupe zamani waliishi Tanganyika, wakitembea barabarani mwa Afrika kauka. Mkono mmoja usoni huku akitetemeka. Wala tulimpenda Boy Mande kila fani. We nani? Halo. Mbona anafanana na samaki nguma?
Muuza maji, muuza.